Takiwa ungewauliza Simba, Simba si wamesahau mtaenda kufanya mazoezi.
Simba kuwa mnaenda kufanya mazoezi, nipe tano mdogo wangu.
Umeona?
Yao.
Na kitu kingine mimi sawa, mimi kuna ngoja, takwimu zinasema Simba ndio timu inayoongoza kwa kukimbia dabi.
Chama kile lazima kiseme vile kwa kukwepesha, lakini ni wenyewe. Sawa, wala sikukatingisha.
Nani?
Afisa tingisha, afisa tingisha.
Inaitwaje? Hiyo inaitwa fire extinguisher.
Ndio hiyo.
Aje? Abastalimba. Simu iache dabi ichezwe, kwani hii itakuwa dabi ya mwisho. Video nyingine mimi nimeiona jana. Huwezi amini, basi la BM nimeliona.
Sasa
La kwanza lilitoka kwenye bodi ya ligi.
Alikutoka kwenye bodi ya ligi.
Sasa kwa nini? Kwanza subiri kwanza.
nisikilize bwana wewe, huyu mayai yangu yanawahusu nini?
Basi nilikuwa nakwambia
Bwana nitawatimueni hapa. Mimi mwembamba, mrefu mweni kidogo, wewe mfupi, mwembamba, mjomba mwili wake unajulikana.
Sasa sura. Mzee mwanangu.
Wewe vipi?
Jana mimi bwana sikulala usiku.
Sababu hiyo kufanya usilale na nyumba nzuri hizi, hamna mbu, hamna joto.
Hayo sio kwa sababu mazingira mazuri. Ila tukio lililotokea jana
Hilo la mechi.
na juzi.
Sasa wewe ndo unasema hivyo. Mimi ngoja kwanza nichukue mayai.
Sasa nilikuwa nafuatilia umeona, kwa wachambuzi mbalimbali, kwa mashabiki, umeona, kwa sababu mimi sipo Benjamin Mkapa.
Umeshapika chai?
Bwana mdogo wako kaisha kuja.
Ish.
Hakai kwake huyu.
Huyu Kobe rafiki yangu.
Bwana mimi narudisha mayai yangu kwenye friji.
Pika chai.
Mayai nini? Chai ya nini kwako si upike chai?
Yaani unasema
Mzee Saidi, subiri kwanza.
Yaani huyu jamaa sijui kachungulia kaniona mimi natoka na mayai manne.
Kwani haya mayai mangapi? Sasa tunampa mawili.
Anampaje mawili afu kuna yai la kanga mwanangu ili hapo. Unayajua mayai ya kanga?
Sasa hilo kula wewe, haya mpe yeye mawili na wewe kula mawili.
chana na kanga. Ule wali soa jana.
Wajana wapi? Wewe umekuja kukagua vyakula vya mtu au umekuja na shida yako?
Mimi nilikuwa nasemaje? Ngoja, yaani ukichemsha chai, niweke basi mchai chai.
Nikuweke. Bwana huyu ana mke hapa.
Alafu
Kachume mchai chai lete tupike chai.
Basi wewe kama naenda kuchuma.
Lakini mayai sikupi. Ukao ukijua.
Sina shida na mayai hayo wewe kula.
Una shida na mayai wapi? Wewe umeniona unatuna ai bwana nyani.
Mzee Saidi, hayo mayai si manne?
Manne ndio.
Simpe mawili.
Kwa vipi?
Si jirani yako.
Unapanga yako ya kwangu.
Jirani.
Jirani yako nani?
Sasa mimi hapa sina shida na mayai.
Jirani. Mzee Saidi, subiri.
Mimi ukichemsha chai, mchai chai ule pale.
Kumekucha, kumekucha.
Chagamba. Mzee Saidi, unajua uzito wa jirani?
Uzito kuna uzito gani?
Ujirani kwenye vitabu vya dini.
Ujirani mngekimbia mechi, ujirani mngekimbia mechi.
Afu zaidi.
Mzee Saidi, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nachokiongea hapo mwanzo.
Jana kwani jana huyu kwanza jana alichanganyikiwa na nini jana?
Chagamba. Kabla hujaingia, nilimwambiaje Mzee Saidi?
Mchanganyikiwa na nini? Nyie mnanichelewesha bwana mimi kutengeneza vitu vyangu hapa.
Mimi jana usiku sijalala.
Kwa nini?
Eti hajalala kisa mechi. Watu wamekimbia.
Aso kisa mechi. Unajua Mzee Saidi anashindwa kuelewa.
Watu wamekimbia.
Chagamba, unajua lile tukio wewe unaweza ukalichukulia kawaida. Lakini lile tukio mpaka sasa hivi, umeona kila sehemu, umeona lina lawama. Si unanielewa?
Lina lawama kwa kina nani?
Mashabiki sisi wa Simba.
Angalieni miko wenzenu wanaotengenezea hapa. Sio mnakaa
Mzee hata mayai ya longi.
nagonga.
Mzee baharia sana.
Nini? Nini sasa?
Mzee baharia sana.
Aya.
Bana aise unazunguka huko unatafuta nini?
Yaani njoo Miraji muone. Yaani haya mayai yalipopikwa na mayai.
Kafanyaje?
Unaona?
Yaani Mzee Saidi, mimi nimefunga lakini hivyo hata unitamanishi.
Sikutamanishi ndio na mimi sitaki mle, ndio maana ya vuruga.
Nakwambia. Yaani kwa
Mayai sasa wewe unafanya hivi.
Ya nini ni yakoroge sinakula mwenyewe.
oya Chagamba, kwa somo yangu mimi, kwa pisha la Mzee Saidi, hata nitamanishi Mzee Saidi.
Mwanangu zaidi hapa kwako hapashawishi kukaa.
Hapana.
Na muondoke, sitaki kumuona.
Ndio unatufukuza hivi.
Sondoke vipi babu, si majirani?
Ndio muondoke, mtoke.
Sasa bonge kwa unavunjia kule.
Nivunjie kule wapi akiingia maganda.
Mimi Miraji bwana sikiliza nikwambie. Mimi jana sijai kuona hata siku moja Azam wanalalamika. Azam TV.
Nao ndo wale wale.
Jana wame
Chagamba.
Wale wamelalamika kwa sababu ya biashara.
Ndio wanafanya biashara.
Chagamba,
Wamelalamika kwa sababu biashara yao haijaenda.
TFF na bodi ya ligi ndio wanauongoza mpira. Bodi ya ligi katika hizi sheria za mpira, TFF ndio baba. Sijui unanielewa? Sasa linapotokea tukio kama hili, angalia mdhamini, umeona, angalia mashabiki. Jana kuna Mtanzania mwenzetu kapoteza uhai.
Nimeisikia hiyo.
Umeona, acha ushabiki wa Simba na Yanga.
Shida ni
Yule aliyegamia nguzo ya nani ya umeme.
Ushanielewa? Angalia umbali aliotoka, katoka Mbeya.
Bwana
Na mpaka naifuata ile nguzo ya umeme, unajua kwa sababu alikuwa elewi kashapagawa. Sasa hujui kichwani mwake kulikuwa kuna nini.
Anafikiria na yake kutoka Mbeya kuja mpaka pale.
Bora unaweza ukakuta Chagamba yule kaacha hata dili uje la milioni 5 kwa ajili ya dabi.
Sasa mtu anaweza akanaikumbuka ile milioni 5. Ushanielewa?
Hivi mimi mpaka sasa nataka niwaulize jambo.
Chagamba, bodi ya ligi, TFF mpaka sasa hivi hawajatoa barua, umeona, ya kuomba watu msamaha.
Hawajatoa kitu chochote.
Chagamba, Azam takriban miezi miwili anaitangaza ile mechi, kaongeza vifaa, kaongeza makamera, sio manini manini manini.
Miraji we.
Chagamba, na kaongeza na baadhi ya wafanyakazi kwa ajili ya ile mechi, wala hawakuombwa msamaha.
Nafikiri
Watu wanaishi kibaria. Ukiacha hivyo Chagamba, za ndani nilizozipata, watu waliokata tiketi takriban watu 40,000.
tiketi zikatwa watu 40,000.
Uwanja 60,000 mpaka saa 7 tiketi ndo, yani watu wamestopisha kukata tiketi, karibuni watu 40,000.
Sasa mimi nataka niwaulize jambo.
Sio, unanielewa Chagamba? Na subiri Chagamba, nisikilize Chagamba.
Ngoja kwanza.
Mimi nasisitiza, umeona? Kwanza kuwafariji watu ndo kitu ambacho mimi nachokihitaji. Umeona? Watu wametoka mbali. Kuna mwamba jana nilikuwa namsikiliza katoka Canada. Kuna mwenzake kampitia Uganda, kuna mwingine kampitia Kenya. Hivyo Chagamba, hiyo unaizungumzia Amerika ujue, Canada ujue.
Hiyo Amerika.
Sio unaelewa?
Anakuja hapa.
Hiyo Amerika ujue Chagamba. Kaifuata dabi.
Nilisema mimi jana.
Huyo ujue ni balozi. Nani kamfariji? Umeona? Viongozi wetu hawajatoa tamko. Chagamba, hili swala kila mtu anavutia kwake. Sisi Simba tunavutia kwetu, Yanga anavutia kwao, meneja uwanja anavutia kwake, bodi ya ligi anavutia kwake, TFF anavutia kwake.
Mimi binafsi kuna jambo kwanza mpaka sasa najiuliza. Kwanza sasa hivi wameenda jana timu wamepeleka kikosi wakatangaza na wakafanya warm up, pamoja na kwamba mechi mligoma kwenda.
Si wa Mbeya?
Hayajaiva hayo.
Imeiva. Yaani wewe mjomba unaniuliza maswali lakini uje uchungulie mayai.
Mayai toka ilijakana povu bwana. Mayai toka ilijakana povu.
Sikiliza nikwambie, wale wote wa Mbeya wakuda.
Chagamba, kwenye mayai huko upiki wewe.
Yaani watu kama wale sisi tunawaita makuda.
Kwanza subiri kwanza.
Nisikilize bwana wewe, huyu mayai yangu yanawahusu nini?
Basi nilikuwa nakwambiaje?
Bwana nitawatimueni hapa.
Ushafikia huko mzee.
Jana nyinyi mmegoma kwenda uwanjani.
Ndio tumegoma, sio tumegoma, nyinyi ndio mmetukatalia sisi tusiingie.
Yanga wamepeleka timu
Si wanajisafisha.
na wametoa lineup na wamefanya warm up na wamewashukuru mashabiki kwa kufika uwanjani.
Wanajisafisha kwa kwamba ndio na kikosi wametangaza.
Sasa je,
Namba 1 Djigui Diarra.
achana na hicho Miraji.
Sijui nani. Sasa nisikie. Wale kupeleka kikosi, nilisema wapeleke kikosi.
Kwa nini?
Sawa kabisa. Wao si ndio wenyeji? Wao si ndio wenye uwanja? Sasa kwa nini wasiende? Alafu mnasema kwa kwamba Simba hajaenda kwa taarifa. Kwa taarifa nilizonazo, mmesema Simba hajaenda kwa taarifa, hajatoa taarifa ya kwenda kufanya mazoezi.
Hajatoa taarifa, ndio kufanya mazoezi ya mwisho.
Sasa nisikilize.
Yaani mmetokea ghafla.
Wale walijuaje mpaka wakakimbilia pale? Sina maana walikuwepo.
Kwa kiana.
Hao waliozuia Simba wasiingie, si ndio walikuwepo pale? Hivi Chagamba, wewe una mji wako pale. Mimi nikaja nikasema hodi. Hiyo ni nini?
Unaomba ruhusa kuingia ndani.
Ya kufanyaje? Ukishaona nimekuja na gari limesimama, na unajua hili gari la mzee Saidi limesimama, utafungua geti ufungui?
Sasa si ni maamuzi yangu.
Maamuzi yako.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi walioyafanya mabaunsa wa Yanga kulizuia basi la Simba kuto kuingia uwanjani, wako sahihi au wamekiuka sheria?
Barua ya bodi umeisoma, lakini wao wenyewe wanasema wanaosadikika ya kwamba ni mabaunsa wa Yanga wanasadikika. Yaani maana yake ni kwamba bado haijawa thibitisho ya kwamba kweli wale ni mabaunsa wa Yanga.
Sasa kwa nini subiri, kwa nini wanajibu vile?
Haya mengine
Wale ndio wenye mpira, wakithibitisha kwa kwamba kweli wale walikuwa ni mabaunsa wa Yanga na baadhi ya viongozi wa Yanga.
sasa
Shehe, mambo mengine Yanga utawakuta Yanga wako kolongoni wanaongea peke yao.
Halafu ngoja nikwambie. Ngoja. Na kitu kingine nikwambie.
Chama kile lazima kiseme vile kwa kukwepesha, lakini ni wenyewe.
Mimi sawa. Mimi kuna ngoja nikwambie. Kuna video nyingine mimi nimeiona jana.
Usinidanganye.
Huwezi amini, basi la BM nimeliona.
Sasa danganye.
Kuna video nyingine mimi nimeiona jana. Huwezi amini, basi la BM nimeliona.
Sasa
Lile basi la nyuma lile mimi nimeliona kwenye video nyingine.
Subiri Chagamba, subiri.
sawa, kwani si barabara ile?
Chagamba.
Basi la BM lilikuwa linahitaji kuingia ndani na lenyewe.
Kama lilikuwa lina,
Na
Chagamba, subiri.
kwani ndio lilikuwa limembeba nani?
Subiri
wazee wa Simba
Wazee wa Simba wapi?
Chagamba.
unaunguza.
Asubutu. Si maneno yenu.
Kabla hujafika kwenye basi la BM, si ndio? Kwanza tujadili, si ndio? Mazingira yalitokea pale.
Ile barua inaenda kuthibitisha kama Simba hawakutoa taarifa kwenda kufanya mazoezi ndani ya Benjamin Mkapa. Si ndio? Manake hilo ni kosa la kwanza.
Ndio.
Umeona? Kwa watu ambao walioandika ile barua. Kwa ukubwa wa ule mchezo usipende kukalili. Kwa sababu dabi 5 au dabi 4 zilizopita watu hawajawahi kufanya mazoezi pale. Iko kitu usipende kukalili. Simba msimu uliopita sio Simba hii. Ushanielewa? Dabi iliyopita sio dabi hii.
Sawa.
Cha kwanza walikalili. Kama wao hawajatoa taarifa mliwauliza. Nyinyi ndio waongozi wa mpira. Si ndio? Alafu kitu kingine, subiri, watakiwa wangewauliza Simba, Simba si wamesahau.
Waliwauliza nani? Simba. Simba. Kwa mnaenda kufanya mazoezi?
Mtaenda kufanya mazoezi.
Nipe 5 mdogo wangu.
Umeona?
Sio kama una kibuyu kichwani.
Hawajawauliza. Kwanza hilo kosa la kwanza walofanya. Kosa la pili, unapochaguliwa kuwa meneja wa uwanja, kwanza utambue FIFA inakujua. Pili, CAF inakujua. Tatu, TFF inakujua. Hauwezi ukakiendesha kitu bila kukijua iko kitu. Manake sheria zote za mpira meneja uwanja atakiwa ajue.
Unazijua.
Sawa, subiri. Meneja uwanja anasema taarifa ya Simba sina. Sawa, taarifa si ana. Si ndio? Haya. Meneja uwanja alishauliza kama jamani Simba wanakuja kufanya mazoezi, kwa sababu yeye akasema taarifa mimi sina. Aliwauliza kwenye bodi ya ligi. Meneja alitakiwa kwanza aulize kwa bodi ya ligi ajithibitishie kama jamani mimi taarifa ya Simba kutokuja Benjamin Mkapa nimepata kupitia bodi ya ligi. Maana yake ikashajivua. Kwa sababu bodi ya ligi ndio wana haki ya kumtoa mwakilishi ya kwenda kukagua mazoezi ya Simba hata kama taa zimezimwa. Yeye ndo anaandika Simba wamefanya mazoezi lakini waliwashiwa taa tatu, hawakufanya mazoezi.
Waangalie mazingira.
Yule mwakilishi anatoka bodi ya ligi. Ushanielewa? Anaenda kukabidhiwa meneja. Maana yake meneja uwanja akiwashia taa mbili Simba, maana yake Simba wakilalamika shahidi wanaye. Ushanielewa? Meneja yeye haliwauliza bodi ya ligi kama jamani Simba wanakuja kufanya mazoezi. Wanakuja, sawa. Mwakilishi yuko wapi? Mbona anakuja kusimamia ile zoezi? Kwa sababu Simba akimaliza kufanya mazoezi, timu yoyote sio Simba tu inaofanya mazoezi kabla ya mchezo, lazima ripoti iandikwe kupitia yule mkaguzi.
Mimi na jambo nataka
Na yule mkaguzi unajua ana haki ya kuvunja mechi kama Simba wataletewa ugogoroshi katika kipindi wanavyofanya mazoezi. Kwanza hilo Chagamba wanatakiwa ulitambue.
Sawa. Twende haraka haraka, twende haraka haraka.
Sasa meneja yeye kama anatoa taarifa, mimi sina taarifa ya Simba, anatakiwa ataje kwa uongozi wake wanaompa ripoti Simba anakuja kufanya mazoezi. Sikupata taarifa ya Simba kuja kufanya mazoezi kupitia uongozi wangu wa bodi ya ligi.
Sawa, mimi na jambo nataka tutoke huku kwa sababu huku kwenye ile tukio.
Kwanza unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi TFF nalalamikia kuto kutuomba msamaha.
Sawa. Mzee Saidi, mimi nataka niwaulize jambo. Tukiachana na tukio la juzi usiku, twende kwenye tukio la jana. Baada ya ninyi kusema mpeleke timu na mcheze mechi yote ya ligi kuu mpaka ile hatima ipatikane, si ndio? Mimi na jambo nataka niwaulize. Jana kulikuwa kuna kikao.
Ndio.
Kile kikao kimetoka kikatupa majibu ya kwamba wanahitaji uchunguzi wa haraka kabla hawajafanyaje.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni kwamba mna uhakika kweli jana timu zote zilishirikishwa kwenye kikao au kikao kilikuwa kinafanyika na bodi peke yake?
Sawa. 2021 mchezo ulivunjwa. Si ndio? Tamko la kwanza lilitoka kwenye bodi ya ligi.
Alikutoka kwenye bodi ya ligi.
Sasa kwa nini hawa shirikisho kama tamko la kwanza tuliona likutoka kwenye bodi ya ligi?
Sasa Miraji, hebu subiri kwanza.
Subiri. Kwanza hapo hapo.
Hapo hapo Miraji.
Chagamba, haya maamuzi ya mchezo kuvunjwa, kusogezwa mbele, haya maamuzi yanatoka juu.
Hebu subiri. Miraji.
Sawa. Kwa sababu mimi najiuliza.
Basi hebu tusikilizane, hebu ngoja.
Kwanza mko na soda huko.
Jamani, yani mtoto anaongea na mimi yeye anawaza soda, anawaza
Wewe zungumza
Sasa wewe umetaka chai?
kula.
zungumzia.
Wewe umetaka chai?
Sasa kapiki chai.
Swala liliopo ni hivi.
Sasa wewe unataka kutia kitu cha moto, mara unataka kuanza cha baridi.
Ya basi bwana basi.
Nisikilize Miraji.
Wewe naye rafiki yangu wewe ukija kwa Mzee Saidi kumbe unamchokozaga makusudi rafiki yangu.
Bana, ni mtoto mpaka akaenda kufungua friji. Yaani yote hataki mimi niongee. Bwana wewe. Yaani haya yote 9 10.
Kabaki na soda moja.
Yanga wametukimbia.
Ah, wenyewe ndio mmekimbia.
Hapana.
Yaani Yanga wametukimbia.
Walifika uwanjani.
Nisikilize Miraji, niulize kwa nini kabla ya kusema mapana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Niulize kwanza.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Wao ndio walianza kutuzuia sisi tusifanye mazoezi.
Ndio.
Duniani kote mgeni akifika anaachiwa mji.
Mzee Saidi sawa.
Nisikilize.
Nakusikiliza.
Anaachiwa mji bwana, fanya unavyotaka.
Ndio. Ndio.
Relax na ushahidi uwepo.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Imagine mwaka jana Sisi wanatufunga kigoli kimoja. Kwanza tuanze, wametufunga matano.
Ndio.
Mwenyeji alikuwa nani?
Sisi.
Sisi tulikuwa sisi. Wao hawakuja kufanya mazoezi. Walizuiwa na nani? Walizuiwa na nani?
Sawa.
Ni maamuzi yao.
Ni maamuzi yao binafsi.
Mimi sasa nataka niwape mtazamo mwingine tofauti kabisa na watu mnaozungumza. Hivi nikiambia kwamba dabi iliahirishwa muda mrefu kabla ya jana na juzi, mnakubali?
Mimi yote naweza nikakukubalia.
Mimi nakubali.
Mimi mwenyewe nakubali.
Baada ya jana sasa. Kuna vitu niliunganisha.
Kwa sababu vitu vingi ukiviunganisha unganisha hivi vinakuja vinakaa sehemu moja.
Kuna vitu niliunganisha.
Una seto, yani sasa uchukue maharage, uchukue nini.
Chagamba. Na sababu kubwa jana alisababisha nisilale. Sababu kubwa nimeipata.
Umeipata.
Ndio maana nikaambia Side, Mimi sijalala jana.
Na wewe si mpekupeku.
Nilitaka nijue kini ni nini.
Ndio.
Baba ukikitaja kini pingu.
Haya babu mayai. Babu mayai nimekaanga yana hata chumvi.
Ngoja mimi nataka
Subiri. Nakupa kodi. 2021. Si ndio?
Ndio.
Sitaki unitajie sababu. Mchezo kusogezwa mbele kuna sababu
ilikuwepo na
Watu wa mpira wakaja wakafuatisha.
Wakachukua wakaondoka nayo.
Sasa mimi jana nikaanza kutafuta kiini. Simba tunatoka kucheza na Coast Shemli Abedi. Umeona Terminal 2 Ahmed Ally anapewa maiki.
Ndio.
Umeona kuna kodi alizitoa.
Akazitoa.
Zichukue zile kodi unganisha. Azam TV kwenye matangazo yao. Umeona kuna interview ya Basi Talimba walikuwa wanaiweka, umeona kama kupromote ile mechi.
Kupromote mechi. Mheshimiwa anasemaje? Simu iache dabi ichezwe.
Nyie ongeeni yote Yanga
Subiri basi kwanza. Tulia basi kwanza mzee.
Yaani nyinyi mtaungaunga vyote.
Basi kwanza.
Lakini Yanga kanikimbia mimi. Na safari.
Sisi tunataka tuwape kodi watu wajue kwamba dabi iliahirishwa hata kabla ya jana.
Sawa.
Mzee anasemaje? Abbas Tarimba. Simu iache dabi ichezwe. Kwani hii itakuwa dabi ya mwisho. Kuna dabi zingine zitakuja. Mwacheni mtu afungwe
aone panapovuja,
akajenge timu yake.
Yaani tuko bungeni mwanangu. Haya sasa hapo hapo.
Subiri.
Nani? Nani anayevuja?
Subiri basi.
Nani anayevuja?
Subiri.
Ukiongeza utaelewa.
Haya. Ukitoka hapo nenda kwenye promo.
Haukufanya
Ahmed Ally alituonesha hatukuwahi kucheza dabi yoyote, tuwe nyumbani tuwe ugenini. Ahmed Ally asiombe Asiombe mike.
bila kupita Mbagala.
Hii Ahmed Ally hakuomba mic. Hataki kabisa.
Sio yeye.
Hataki kabisa.
Hata Ally Kamwe.
Mbona hata Ally Kamwe.
Kilichotokea
ndio dabi ya kwanza. Ndio dabi ya kwanza.
Imewekwa vingilio peke yake.
Toka mpira huu wetu uanzishwe. Ndio dabi ya kwanza ilikuwa haina promo. Hiyo unapata kabisa, umeona? Umeona picha kamili kama idabi, wale walikuwa wanajua kama umzigo.
Ya mwisho sasa nikupe, ya mwisho nikupe. Unaona pale ambapo palikuwa panafanyika fujo juzi.
Pale uwanjani.
Hebu angalia vizuri. Ndio maana nakwambiaje? Wale wanaofanya fujo hawakuwa watu tunawasema, kuna mchanganyiko ulikuwepo pale.
Jesile, pale kulikuwa kuna mchanganyiko.
Kuna mchanganyiko.
Ila ule sikiliza, ule mchanganyiko mwingine
waonekane mabansa.
Ule mchanganyiko mwingine uliokuwepo.
Mpira wa nchi.
Ule mchanganyiko mwingine uliokuwepo. Mzee Saidi, ni ishara tosha kuonesha kama dabi haitokuwepo. Shasoma na Simba kwenda kufanya mazoezi katika muda wake sahihi kama kanuni inavyosema, kwenda na basi mbili. Ile ni ishara tosha kukuonesha kama dabi haitokuwepo. Ipo hivi Mzee Saidi, Simba na Yanga tunazipenda, lakini Simba na Yanga sisi hazitupendi. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Simba na Yanga sisi Hey!
hazitupendi.
Lakini Simba na Yanga sisi, kwa sababu ukitaka kuamini Mzee Saidi, sisi kama zile timu tunazipenda, lakini wao mona hazitupendi.
lakini Lakini Miraji, ngoja
kwa nini kila tukio wanapenda kulichukulia kibaharia?
Basi ngoja kwanza Miraji. Ni kweli kila tukio wanapenda sana kulichukulia kibaharia.
Hatufanyi mazoezi.
Kuna maneno umeongea, kuna maneno umeongea. Ni maagizo maalumu.
Subiri sasa nikwambie sasa Chagamba.
Imeiva kweli.
Ila limeiva ila halina chumvi.
Chagamba.
Chumvi juu yake.
Sana hilo tukio.
Shauri yako. Shauri yako.
Anayatafuta.
Ni hapo simu.
Anayatafuta.
Nani anataka?
Utatafuta.
Yaani hiyo hilo jibu nimekuja kulipata saa ngapi?
Mimi pingu Kaka,
saa 9 dakika 15 Nilipolipata hilo jibu.
usiku.
Mimi friji siwezi.
Nikapiga
mwenyewe sitaki.
Yaani kukaa kwenye friji kama samaki sato anakaa mwenyewe. Jamani mimi simo.
Utaambua
Utambua toa ushahidi.
Sikiliza.
Hayo endeleeni. Bana chumvi mimi sijaweka chumvi huko.
Hujaweka chumvi.
Sijaweka chumvi, ngoja niweke. Miraji. Mwezi wa Ramadhani huu.
Misimu.
Nakukanya mdogo wangu.
Ngoja, tunakubaliana. Simba hana shida, bodi ya ligi haina shida, Yanga hawana shida.
Meneja hana shida.
Meneja wa uwanja hana shida.
Hana shida.
Dabi iliahirishwa kabla ya juzi.
Kabla ya juzi. Ile yote walikuwa wanatafuta sababu tu.
Ukijua iko kini. Chagama, mimi jana nilipojua iko kini.
Wewe mwache huyu.
Nilipojua iko kini.
Kitu gani? Haki ya Mungu na mtume mdogo wangu, si unapanda ndege wewe?
Sikiliza.
Simo.
Yaani ukishuka tu uwanja wa ndege.
Huyu hapa tunakuomba.
Bana, tunakuomba bwana.
Tunakuomba kidogo.
Tuna maongezi kidogo na wewe.
Umeondoka.
Mimi mwembamba, mrefu mweni kidogo, wewe mfupi, mwembamba, mjomba, mwili wake unajulikana.
Sasa nataka kujua iko kiini.
Na mimi wakisema wewe mzee njoo, naambia sio mimi.
Wewe unataka kujua iko kiini.
Yaani nikiona naitwa tu.
Sasa subiri kutaja iko kiini.
We.
Sasa nataka kujua kiini.
Friji.
Wewe unataka kujua iko kiini.
Mimi sitaki.
Eh?
Mimi sitaki.
Huu mwezi mtukufu watu kwenye tarawih, watu wamevunja dabi kwa ajili ya tarawih.
Wa Ramadhani ndio.
Sawa. Sikiliza sasa nikwambie. Hivi ngoja wewe. Hivi ngoja, unavijua vikosi vilivyocheza jana? Unavijua vikosi vilivyocheza jana?
Amuulize huyo hapa.
Kikosi cha Simba kilichocheza jana. Mimi nataja cha Yanga. Nambari 1. Hatuchezi tarehe nyingine zaidi ya tarehe 8. Mchezaji nambari 2. Hatuchezi zaidi ya leo. Mchezaji nambari 3. Hatuchezi.
Mpaka lijulikane.
Hatuchezi tena dabi. Hivi umeona kuna watu wamesema kabisa kwamba hawachezi kabisa dabi.
Nambari 1, fungua geti tukafanya mazoezi.
Ndio mchezaji nambari 1
Wa Yanga huyo.
Nambari 2, BM liingie.
Wale waruhusiwe.
Nambari 3, vifunguliwe vyumba tukafuturu.
Hao walikuja wameshafuturu wanangu.
Hatuleti timu.
Hatuleti timu.
Nambari 4, kama geti halijafungulia tuleti timu.
Nambari 6 hatuleti timu.
Nambari 6, sio mchezo huo tu, tunataka paka tujue wanahukumiwa vipi.
Sasa nani anayehukumiwa wakati tumeshasema TFF
Nambari 7, tunasubiri tarehe ya mchezo kurudiwa.
Hawana makosa.
Nambari 7 tunasubiri mchezo tarehe
Wewe mtoto utamuumiza mwenzio. Jamani.
Wewe si nimekutajia kiini cha kuvunjika dabi.
Sasa wewe unamkusua
Watu wamevunja dabi kwa sababu mwezi Watu wanataka kaswali tarawih.
mdogo huyu. Hebu angalia mabega ya kwako wewe na mabega.
Hilo jibu nimelipata.
Moja ni
Oya, hilo jibu nimelipata saa ngapi?
Na Miraji kama angekuwa yupo karibu pale pangewaka ngumi.
Sikiliza.
Kwa hali hii. Kwa hali hii.
Ashalipia
Ashalipia 20,000 yake. Alafu mnasema tumeahirisha mechi.
Saidi.
Miraji angeenda na mtu. Wewe unaona hii?
Mimi tukubaliane. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba bodi haina shida, Yanga hawana shida, Simba hawana shida, meneja uwanja hana shida. Basi tumemaliza.
Sasa dogo.
Shida mwezi
Chemsha chai.
Kaleta mchai chai. Ngoja mimi niweke
Shida mwezi mtukufu watu walikuwa wanaenda kuswali tarawih.
Mimi ngoja kalete mchai chai. Nenda kwenda mchai chai.
Kachukua mchai chai mwanangu.
Kaleta mchai chai.
Oya, hali ya hewa inaruhusu unyama mkubwa mwanangu leo. Hatari sana. Baba. Unyama huo
Umenipigisha kelele mpaka nimeharibu mayai yangu.
Hapa kila kitu namaliza. Hapa kila kitu namaliza. Baba hatari sana.
Mwanangu, chai inakuwa na ladha kichizi.
Makobe mnafaidi.
Sasa je.
Mafaidi kweli makobe.
Tuchemshie humu.
Mzee Saidi ana sufuria nyingi.
Zangu.
Mzee Saidi muda wote anatoa kitu tu.
Kila aina ya sufuria.
Mimi niko kwangu.
Wewe unafikiri kwa Mzee Saidi tu?
Hapa.
Wapi kwa Mzee Saidi tu?
Nimewaambieni. Mimi nimewaambieni hivi.
Yangu inaanzia size.
Mimi mwenyewe kwangu nafikiria kama 7.
Mimi nimewaambieni hivi.
Alafu sasa hizi sufuria mimi zinaniacha hoi mwanangu, Hazishiki ukoko
Hazishiki ukoko.
Si mlikuwa mnanicheka wakati nawaambieni.
Alafu hazina hata masizi.
Alikuwa ananiulizaje?
Mzee Saidi kitu cha nyama.
Ona. Mzee Saidi anaulizaje?
Jana ba.
Hii nyama ya tangu juzi.
Jana balaa huyu.
Umeko sio plastiki au ngui?
Haungui babu. Yaani humu vitu unavyoviona vyote ni special. Chai nyingi.
Chai nyingi na wewe wapi mzee achaga Mbona sukari ipo?
Chai nyingi babu. Sukari yako si uje nayo mwenyewe. Kwanza hapa unachemsha chai tu. Unaenda kunywea kwako.
We.
Kwa nini?
Hii mayai sasa.
Mimi sina shida na mayai yako ambayo hata chumvi hayana.
Bwana wewe si mmenisemesha semesha hapo mpaka nimesahau kuweka chumvi.
Kapika chai.
Mzee Side tulikuwa tunapiga mastori ya jana.
Mayai hayana chumvi.
Mastori gani bwana?
Mzee Side la kupika na story. La kupika na story.
Funika kabisa. Sufuria zangu zote ziko kamili gado.
Uzuri. Hii ndio nyama ulipika wewe?
Juzi.
Yaani hii nyama chukuchuku au?
Hii nyama.
Bora mbalawala.
Bora balawala.
Bora balawala.
Bora mbalawala. Dada.
Ngoja nimwite dada hapa.
Sasa mtu dada akusaidie nini? Wewe umepika nyama juzi.
Viazi. Viazi.
Ah, viazi.
Ushakula viazi na mayai ya kukaanga?
Mama yenyewe ndugu yangu mtu anafanya hivi anaweka hivi wa
Si umeona jinsi alivyotoka?
West York. Sio New York, West York.
Si karibu na Marekani.
Unafanya
Kidogo tu. Sasa hivi unakunywa chai.
Pati tabu.
Shida ya nini?
Naona mzee wangu.
Mimi nimemaliza wa.
Ah, basi poa, Zaside.
Mmemaliza nini? Kwa hiyo Simba anacheza lini tena?
Dakika 11 na TMA.
Tarehe na TMA timu
CRDB Federation.
Mamlaka ya hali ya hewa.
mechi ya kirafiki.
CRDB Federation.
Ah, huyu sasa anasema mamlaka ya hali ya hewa.
Hiyo timu
Ndio timu mnaocheza nayo TMA inaitwa. Afu baada ya hapo sio tarehe 14 mnacheza na Dodoma.
sasa hapo ndo nataka tujue.
Tunawafumua. Tunawafumua.
Bwana. Oya, mimi nisikize Mzee Sidi.
Jana tena nimekumbuka.
Mimi nataka niamini kweli, umeona kama Yanga wana misimamo kwa kauli zao walizotoa jana. Kama dabi washamaliza.
Wameonewa. Wameonewa.
Bwana usiwatie mkusonkuso wale wanaweza kweli. Wale Yanga.
Nataka wanionyeshe. Nataka wanionyeshe.
Kwenye takwimu zinasema Simba ndio timu inayoongoza kwa kukimbia dabi.
Sawa, wala sikukatalii. Na kwenye takwimu zinaonyesha wenye msimamo wa mgugumbalo wasiokubali kushindwa Yanga Africa.
Young Africa.
Nataka hiyo wanionyeshe tena hii.
Waona dabi.
Hiyo wanakuonyesha babu, wanaweza wasicheze kweli.
Hii. Kwa sababu kwenye misimamo yao mingi sana ya kuwakimbiza viongozi.
Oh.
Sasa hii nataka wanionyeshe. Wao wamesema shamaliza dabi.
Hivi nini?
Tena mimi nataka bodi ya ligi.
Matunda hayo.
Mimi nataka oya Chagamba.
Hizi karanga
Mimi nataka bodi ya ligi dabi waipange kabla mwezi hujaisha.
Tende hizi. Mwezi gani sasa? Huu wa tatu.
Huu mwezi
Hizi sio tende. Hizi
Tende bwana.
Unanielewa?
ndizi.
Unanielewa?
Nini?
Alafu Yanga waiharibu tena dabi kwa kisingizio cha tarawih.
Nakuelewa.
Si dabi si imevunjwa kwa ajili ya tarawih? Ndio jibu nililopata jana saa 9 na dakika kama 15 ndo nikalala. Ushanielewa? Sasa nataka dabi ipangwe tena na bodi ya ligi kabla umwezi hujaisha, afu nione misimamo ya Yanga.
Inawezekana hatuchezi mpaka tupate sababu kwa nini hatukucheza.
Ndio nataka nione. Mimi nataka wasilete timu kwa sababu najua dabi hiyo bodi ya ligi wakipanga hiyo tarehe Chagamba watapeleka marefu.
Na mimi jana
Unajua jana marefu wangefanya homework. Si ndio?
Mechi ilikuwa inaisha jana.
Mechi ilikuwa inaisha jana. Yaani wangefanya homework timu zingeingia.
mechi ya mwaka 2021 marefaria wa kufanya homework.
Subiri.
Walifanya na timu gani?
Si walifanya na Yanga?
Hawakufanya, hawakuingia.
Bwana wewe.
Hawakuingia.
Na marefa walikuwepo, Miraji nisikilize.
Wewe
Haya, tumalize.
acha ubishi bwana.
Marefa walikuwepo na walipo
Ngoja.
Hawakufanya homework marefa.
Sasa mzee Saidi, kwenye mlango wako hapa ndio umeandika nini?
Hizo namba.
Ni 2 U B U 2 N 8 Z. Wewe mtu mbona kama mchawi?
Yaani na mtoto mpekupeku hizo.
Kwa sababu sheria Chagamba, marefa akifanya homework, wakirudi vyumbani, timu zikirudi, wakikaa uwanjani ndani ya dakika 15, mechi imeisha, pointi
Mechi.
Kwani
3. Hata 21 marefa hawakuja kabisa uwanjani.
Tukubaliane.
Mimi nilikuwepo uwanjani ile mechi.
Mechi.
basi tufanye hivi. Tufanye hivi. Jana mimi bwana mdogo nilimwambia.
Kwamba
Nikamwambia hakuna yoyote atakayepewa mzigo wala adhabu wala nini.
wala adhabu. Kwa sababu hakuna aliyekosea. Kwa sababu hakuna aliyekosea.
Leo mmekuja na majibu hapa, hakuna aliye Kwa
Kosea.
Kosea, mechi imevunjwa kwa ajili ya tarawih.
hiyo wote wapo
Sawa.
Sawa.
ila sasa tumedhulumiwa hela zetu.
Wewe
Ndio iko kitu mimi nilichotaka basi watu watufariji.
Mimi nimefanyaje? Hata kama aliyekata tiketi si Mtanzania mwenzangu.
tiketi kwani imetumika?
Wewe Chagamba.
Imetumika vipi?
Wewe ulijiangalia umejichanganya.
Wengine wameshaswap wameingia uwanjani.
Chagamba, Chagamba, Chagamba. Unajua kabisa kama kuna ndugu zetu sisi tumewakatia tiketi ingawa sisi tupo Mwanza.
Mimi nimetuma shilingi 28,000 kununua kingamuzi na ushahidi ninao, watu waangalie mpira.
Ushasoma? Ushanaelewa? Mimi sikuenda, mimi sina ndugu.
Sio hasara hiyo.
Hasara kwani kingamuzi kinafanya kazi siku moja?
Kinafanya kazi siku moja, mkija kurudia mechi mwezi unaofuata sinanunua tena.
Unanunua unachangia.
Nachangia tena 28,000. Acheni mambo yenu bwana.
Vizuri kabisa. Sisi hapa tumekubaliana ya kwamba Young Africa hawana kosa, Simba hawana kosa, bodi ya ligi hawana kosa. Sisi lakini sisi mheshimiwa alisema hivi, kwa nini msiache dabi ichezwe? Kwani itakuwa dabi ya mwisho?
Kuna dabi zingine zinakuja.
Kuna dabi zingine zinakuja. Waacheni watu waone madhaifu ya timu zao. Kwa nini msiache ichezwe? Yaani vile neno tu la kwa nini msiache? Kwa nini msiache? Hapo tu.
Wewe unataka pingu wewe.
Ni sawa tu kumwelewa. Pingu gani tena? Bwana basi kata bwana. Kuna pingu. Hivi viazi au? Viazi vya lini hivi?
Vya jana.
Wewe mzee wangu mbona kila kitu cha jana? Kwani Mungu mbakia nini?
Afu sema tu chai. Kumbe bado mayai yapo.
Mayai yapo wewe.
Saa moja niambie.
Hii ya kwako?
Soda yenyewe baki moja huko.
Yangu.
Soda baki moja.
Tavitafuta hivi mjini, shauri zenu.
Yaani umejaza maji kuliko hata soda.
Na mimi nakunywa sana maji.
Yaani friji limekaa kichoyo.
Nakunywa sana maji.
Hivi ushatumia jegi lako hili?
Liwa bilo.
Hili.
Sasa mimi na shida gani?
Dakika moja tu limeweza kuchemsha maji.
Mimi na shida gani? Maji yanayotoka bafuni ni maji ya moto na gesi.
Hujaungua kweli maji ya moto.
Ni wewe, nilimuuliza yule mama nikamwambia maji unafungulia wapi ya moto? Akaniambia kile kenye mduara chekundu ndio maji ya moto.
Unakisikilizia sasa.
Na yafungua maji ndui, nikiona napeleka mguu kwanza namna cha narudisha, najua bado ya baridi.
Unasikilizia kwanza ya moto.
Nikajisahau mwanangu, si nikaingia mzima mzima.
Viazi.
Viazi hivi sasa wewe unajua vinaitwaje? Amanumbu.
Nani?
Shauri, amanumbu.
Mwenyewe.
Mwenyewe viazi sasa msukuma anahitaji.
Sasa hapa ndo naanza kusikia harufu sasa ya chai ya mchai chai. Sasa hapa ndo wana taarifa.
Kwani wewe kule kwako gesi imeisha?
Viazi.
Unakiona kisu hiki. Visu vidogo vidogo unanunua mavisu makubwa. Hivi viazi vimefanyaje?
Hii ni seti, ndio maana unaona kila kitu kinafanana rangi. Vyote hivi vinafanana rangi vyote.
Usiniwekee vitu vichafu hivyo.
Seti. Haya basi.
Hapo panakaa vitu visafi.
Sawa. Viazi vya jana kiungulia mbele kwa mbele.
Subutu yako tena kiazi kilichokauka hakina kiungulia. Ila ambacho hakijakauka kina utomvu utomvu ule unakuja kukichemsha.
Gesi hiyo.
Yes, yeah. Ogopa ukivichukua viazi vibichi kabla havijakauka ule utomvu ndio vinakuwa vina gesi. Hivi havina, vimenyauka.
Kiungulia.
Hivi havina gesi,
Gesi ni hii huku, sio hii. Gesi hii huku.
gesi ya tumboni kufanya.
Nakwambia gesi hii huku.
Ndio gesi iko nje kule.
Iko nje gesi ya.
Gesi iko nje. Twende nikakuonesha sehemu ya kufungulia wewe.
Gesi iko nje.
Sasa mimi nitakaa na gesi ndani babu.
Gesi.
Gesi kai ndani.
Hakuna mvua.
Kuna mvua si fasta tu mimi nakuonyesha.
Kweli kuna gesi nje.
Aya, kidude cha kufungulia gesi.
Hapo ilikuwa.
Kidude cha kufungulia gesi mdogo wangu unakiona? Gesi sikwambii haikai ndani. Gesi inakaa nje.
Ngoja ngoja ngoja.
Madongo kuinama.
Mimi pale kwangu sijaona kama ndo huko.
Hujaona sio hujakagua?
Kwa hapa ndo nafungulia gesi.
Hapa ndo napofungulia gesi. Mimi sikai na gesi ndani bwana wewe. Mimi maiti.
Wacha wewe.
Maiti ndio inakaa na gesi kwa sababu mimi sio hospitali bwana.
Wewe sio hospitali.
Mimi nitakuwaje hospitali bwana?
Ila mvua. Yaani hali ya hewa ya mvua bwana.
Alafu angalia maua kwangu yamependeza. Kwako sijui kama kuna maua.
Kwangu sasa upande huu si upo wewe.
Yaani upo ukija mpaka raha unasikia, na ndio maana mnang'ang'ania na ndugu yako kuja huku kwangu. Mnatafuta nini? Ndio hivi mnakaa we, angalia nyumba yangu ikitaka kuleta shida ina afisa ya tingisha.
Sio kuja tu kusalimia. Kitu gani ambacho kwangu hakiki. Nani?
Afisa ya tingisha.
Inaitwaje?
Afisa ya tingisha.
Hiyo inaitwa fire extinguisher.
Ndio hiyo hiyo umeielewa.
Fire extinguisher.
Yaani hapo nikisikia tu bwa, mimi nakuja kuichomoa na kata asidi. Kazi nimemaliza. So mnakaa nyumba zenu za kupanga hizo mnahangaika kishenzi yani.
Wewe bwana wewe. Mimi zipo mbili hizo kwangu.
Ziko mbisubutu.
Kula viazi vyako nione unavyohangaika na kiungulia.
Anasubiri chai.
Sukari una. Mimi sukari nakaa hapa.
Dogo mimi niko sasa kila mmoja na mapendezo yake.
Wewe una nani mbili?
Sukari na chumvi vinakaa sehemu moja.
Una mlango, una milango miwili. Maji ya chai si haya.
Mimi majani ya chai sitaki.
Hautumii? Hii sio tumbukizia humo.
Nakunywa mchai chai.
Huyu mzee naye huyu.
Nakunywa mchai chai.
Haya bwana.
Natengeneza afya.
Na wali wako wa jana na sato ndani.
Wajuzi.
Haya bwana.
Sasa sasa.
Wajuzi. Huyu mzee huyu atakuandaa bomu.